Pamoja na Robertinho, coach mkuu wa klabu ya Simba, tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya African Football League. African Football League inatimua vumbi siku ya kesho na maandalizi tayari tunaweza kusema yameshafikia katika 100% hapa. Ni press ya waandishi wa habari pamoja na makocha wa Ahly, makocha wa Simba tayari kabisa kwa ajili ya kukirukisha ama kukiwasha African Football League. Tupo live muda huu. Fuatilia ama anza kufuatilia hapo, dakika kadhaa, muda si mrefu kutoka sasa itaenda kuanza. Huyo ni coach Robertinho. Huyo ni coach Robertinho. Maandalizi start few minutes to go. Tupo tayari kwa African Football League is about to start, few minutes to go. African Football League is about to start. Press conference ya kwanza anaanza wenyeji klabu ya tu.
Hello, hello. Yes. Yes. Sound iko sawa? Okay. Good morning, everyone. Welcome to the African Football League opening match press conference. The match will be played tomorrow at Benjamin Mkapa Stadium, 6 o'clock. We have the head coach from Simba Sports Club and captain from Simba Sports Club, Robertinho and John Bocco. Coach, welcome to the pre-match press conference for the African Football League match, Simba Sports Club versus Al Ahly, which will be played tomorrow here in Benjamin Mkapa. How is your preparation so far, going to the big match with the big crowd?
Yes, good morning, everyone. I think a good moment. I am satisfied because now we can play an important international competition. Okay, about our positive performance in last season in Champions League. I think it is very, very positive, consistency of positive results. Okay, and I am happy the same time because I have one good team and the same Simba Sports Club respect too much every opponent. I think a good opportunity for play tomorrow. One good Good game in high level.
My name is Omar Sobhi from Abu Dhabi Sports TV channel. I want to ask you about Marcel Koller, the coach of Al Ahly Club, and what your opinion about Al Ahly players and your opinion about the dangerous player in Al Ahly.
Yes, I spoke before. Ahly, one good team, maybe in the past or now, the best team in Africa, have experienced players, okay? The team have a good balance and have two danger men in offensive system, okay? But, you know, football, we need respect. Football for me is not fight. I go repeat again. Football for me is art. You cannot talk too much before game. I like too much show our capacity during 90 minutes. It's our objective. We respect too much our opponent, Ahly. But Simba have two nice, nice players and a good moment for Simba. Last season now, good performance, good result. I think it will be a nice, nice game tomorrow.
Another question? Your name and the name of the media.
I'm Mike Mwebe from The Guardian. Coach, I have one question for you, one question. You have begun the season very well. I think you are unbeaten in 9 games, if I'm not mistaken, like 5 in the league and 2 in the Community Shield and 2 more in the CAF Champions League. However, despite the good start, we still have a section of the fans or the media and the media who have doubts about the team. They think maybe it's not good enough despite that good start. Now that you are facing one of the biggest team, if not the biggest team in Africa, or the biggest club in Africa, does it add pressure on you, pressure to perform? Because you have people who feel like if you fail, then we told you this Simba is not good enough. So my question is, does it add pressure on you to perform tomorrow's game?
Listen, the first point, I'm very happy about the performance of the team, my team, Simba Sports Club. Okay? We have tomorrow one strong game. I have one good, good opponent. But listen, in football, yes, listen, we have a good opportunity at home, outside, okay?
Here at Benjamin.
And in Champions League, I don't have, now in this moment, important competition, don't have easy game, okay? But I believe too much in our job. For example, Simba in Premier League is unbeaten until now. We have around 10 months. It's very, very positive. After that, in Champions League, good performance the last season, okay? We score, for example, 7-0. For example, about what? About our talent, about our job. But every time Simba, with me and my players, we respect too much our opponent. Because football, you cannot win before game. You need to show your capacity inside the pitch during 90 minutes. But don't forget, tomorrow we have, I think, good opportunity for play with 12 players. Why? Because the fans come. It's very, very positive for one big club, the same Simba.
I see the hand at the back.
Good morning. My name is Evans Mhando from Tanzania Broadcasting Corporation, TBC. I have two questions, one for you, Coach, and one for John. Coach, first, we see Manula is coming for training the last few days. You have a chance to play tomorrow. And John, mmekuwa na matokeo mazuri sana toka uanze kucheza Simba, kucheza na Al Ahly hapa kwenye
Evans, let's finish with the coach.
Okay. Listen, I'm very happy for play tomorrow with the Ahly, big team, good name in Africa. It's my job, it's our job, it's our life. You understand? For me, I play before as a player in Brazil national team, Maracanã, full stadium. The same tomorrow. For me, with pleasure. Football for me is not stress, it's pleasures. Okay? For me, it's very, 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 very important. It's very positive for the club too, for the fans, because, my friends, football, we cannot talk too much. As a ready coach, I cannot talk too much before game. I like too much improve inside the pitch during the 90 minutes. Okay, Simba, go give our maximum tomorrow for winning this game.
Another question? Ngoda?
Good morning. My name is Ramadan Goda from Azam TV Tanzania. Sorry. Yes, my name is Ramadan Goda from Azam TV. Coach, I have two questions for you. Yes, Coach. The first question is, as you well said that you are unbeaten so far in the Tanzania Premier League, and you are on top of the table. Are you going to play with that in mind, or you really have to be extraordinarily cautious because you're going to play against one of the biggest teams in Africa as far as club football is concerned? Second question is, you have played with Kenneth Juma in your back line very comfortably in Inonga's absence, but the return of Henock Inonga, and we know that he played 90 minutes in DRC national team in the last friendly. How does that give you confidence for the return of your strong person in your back line?
Yes, you spoke well about the Enoch. Our center back is very important. I think I can use him tomorrow because for me it's the best center back in Africa, for me. Okay, I think it's good. It's a good opportunity for use good balance, okay, with the Enoch Shamalon, okay, and reduce space, good compactness will be our objective, it's our style, okay? But having 3 points for me is most important. Most important, listen, our personality, our talent, and confidence. You understand? For me, it's nice. You'll be very, very important tomorrow. Okay? Confidence, personality, talent. Inshallah, tomorrow.
One last question to Coach Robertinho.
Hello, coach again. My question about Luis Miquissone. We know Miquissone didn't have many minutes last this season. If he available for Al Ahly match. And second question, we know Igongo, he is coming yesterday night. He is available also for Al Ahly match.
Yes, listen. I wait for tomorrow, and I go decide my 11 players tomorrow. But I'm very happy, I'm satisfied with Luis, because Luis one fantastic player. Okay, smart man, okay, good education. Every day he come, he give the maximum in the pitch, okay. Now it's good moment for Luis, okay. But I don't know.
I don't know if I go start with him because football have strategy, surprise. I cannot talk for you what's my 11 players, okay?
Thanks, Coach Robertinho. That was the last question to Coach. Now, Captain John Bocco, on behalf of players, tomorrow you are going to play the opening match, African Football League, Simba Sports Club versus Al Ahly, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Welcome, Bocco.
Asante. Utakuwa ni mchezo mkubwa kwa Afrika yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni mchezo mzuri sana na nafasi kubwa sana kwa klabu yetu na sisi wachezaji kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu, katika mashindano makubwa kama haya. Tunategemea kwenda kuonyesha mchezo mzuri na wa kiungwana kwa wapinzani wetu, ingawa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, huwa tunaenda kucheza na timu kubwa yenye uzoefu katika mashindano kama haya, lakini tuna imani kubwa kuwa tuna timu nzuri, tuna wachezaji waliokuwa na uzoefu katika michezo hii. Kwa hiyo tunategemea kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo, na isitoshe tunacheza nyumbani. Ni mchezo wa mtoano kwa maana ya mchezo huu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tuanze vizuri ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini katika maandalizi yetu kupitia walimu wetu wametuandaa vizuri na tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutupa support sisi wachezaji wao, timu yao kwa ujumla, na tunaamini tutaweza kuwakilisha vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tupo tayari kuweza kuipambania klabu yetu kuweza kufanya vizuri.
That is Captain John Bocco. It not be easy. They are going to play against a strong opponent, but they are ready for the game. Questions? Yes, Evans?
Asante John. Kama ulivyosema kwamba hautakuwa mchezo rahisi sana kwenu nyinyi kama wachezaji, na kurejea kwa baadhi ya wachezaji kama alivyosema coach Enonga, kunaongeza nini kwenye kikosi chenu kesho kwenye mechi dhidi ya Al Ahly ambao mna rekodi nao nzuri sana, mmecheza nao mara mbili hapa, mmeshinda, na hata mara mwisho mlipocheza kule nyumbani kwao waliofunga goli moja tofauti na mara nyuma ambao mlipoteza kwa goli nyingi.
Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kuwa mchezo wenyewe unakupa unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwepo kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Captain, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda kuchezwa na hii ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mchezaji kiongozi, wachezaji wenzio kwa ujumla, mnazungumza nini kambini kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia mnaokwenda kucheza nao hamjawa na matokeo mazuri sana ya kuwatoa, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Misri inaenda kuwa mechi ngumu zaidi?
Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani Maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kapteni, mnaenda kucheza mchezo mkubwa Afrika na dunia inawezekana pia. Kwenu nyinyi kama wachezaji inawapa ugumu kiasi gani au hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Mchezo ni mgumu kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo una kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, na kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Thanks, Captain John Bocco and Coach Robertinho. Have a good luck for the game tomorrow. At 4:30 today, we'll have the media open day for Simba here in Benjamin Mkapa. You are able to interview 4 to 5 players from Simba. And the official training for Simba will be at 4:45 here at Benjamin Mkapa. Member of the media, you are very welcome.
Ni wanamaliza kwa namna hiyo. African Football League first prize imalizika, na kama ulivyoweza kushuhudia makocha pamoja na wachezaji ambao kwa upande wa Simba pamoja na Robertinho waliweza kuzungumza ama wamezungumza kwa ukubwa kuhusiana na mchezo huu ambapo kile kilichokuwa kinaendelea hapa. Kubwa zaidi ni michuano ambayo ilikuwa inaendelea ndani ya media center hii hapa. Wameweza kuzungumza mengi kweli kweli kuelekea michezo hiyo, nasi tutakuwa live muda si mrefu. Deadline not makocha pamoja na wachezaji wakiwa wanaendelea na mawasiliano wa shirikisho la mpira la miguu TFF. Huyo hapo amekuja tayari kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza Al Ahly. Al Ahly wao wamefika jamani, Al Ahly wamefika. Kocha pamoja na mchezaji. Namuona Mohamed El Shenawy. Pili, mambo Mohamed Ali Shenawy. Namuona kocha mkuu wa klabu Al Ahly tayari yuko pale amefika kwa ajili ya press conference ya pili.
Hello.
Ich versuche das auch meinen Spielern natürlich mitzugeben. Nicht ständig am Boden liegen, dass wir ständig irgendwie simulieren, das passt mir nicht. Und ja.
But these players have a great experience in this field and they know what to do. And that's why I have full confidence of my players that they are well prepared for the game that we are going to train today on the beach. And I think then that it's going to be, we are going to be very good prepared and for the game with the experience of the players we have. Concerning the second part of the question, yes, we played also against a lot of teams from North Africa, and we suffer from the same thing you are saying now, and that's not my philosophy, and that's why I'm speaking always with my players that we must play. Time.
Philosophy. I try always then to speak with my players that we want to play, and it's not from our philosophy as Al Ahly.
Yes, please pass the mic. Microphone.
Hello, coach. My name is Omar Sobhi from Abu Dhabi Sports TV channel. أنا عايز أسأل بالعربي. ممكن في لعيبة كتير دولية، حوالي 11 أو 12 لعيب شاركت مع المنتخبات، منهم علي معلول راح اليابان وحوالي يوم كامل أو أكتر من يوم سفر. وصلوا تنزانيا امبارح بالليل، عندهم بس يوم مرة تمرينة واحدة بس على الملعب الرئيسي. إزاي الكوتش هيقدر يتعامل مع النواحي البدنية والنواحي النفسية للاعبين، وهل قدروا يتأقلموا مع البلد قبل المباراة بيوم واحد؟
Wir wissen schon, dass Al-Ahly 11, 12 Nationalspieler hat. Und die kamen erst dann vorgestern und gestern auf Reise zu sein.
الجزء الآخر من السؤال، هل عبد المنعم وإمام عاشور هيكونوا جاهزين بنسبة 100% للمباراة؟
Die zweite Frage ist,
حتى إن كان هو مش هيشاركهم ده قرار فني، لكن أنا قصدي على الناحية الإصابة.
sind Menan und Imam dann 100% fit bereit dann für das Spiel? Ist beiseite dann, dass sie die technisch dann die spielen lassen. This date for the game. I know that the players by Al Ahly or our national players, and they know how to deal with this kind of pressure, and they have similar situations before. But for me as a coach, it was not ideal date for the game, and it's not that good for the health of the players. And I hope for those who are planning for the African football to make this in consideration in the future.
One last question to Al Ahly coach.
My name is Gilbert Wandera from Kenya. Coach, I want you to comment about the AFL tournament in terms of, because it's one of the richest tournaments right now in Africa. Do you think it will encourage top players to play in Africa? Because a lot of top players prefer to go to Europe or
Versuchen will, das wahrzunehmen.
And I think, yes, it can help, but it's going to be, of course, good that the players stay here or the talents stay here. But on the other hand, it's also very important for the African players to go to see another world, to play in another mentality, to learn more, to get more experience from other leagues than outside Africa that will reflect the national teams. It's very good for a national team to have players then from other or learn other football from other side of the world. It's also something which brings African football to make another steps forward. On the other hand, of course, it's very sorry that a lot of talent go away from Africa. I already experiences this in my team. Every player have the hope here in Africa to go to Europe because they are earning better money than here.
خلاص ننسى البطولة، نفكر في اللي جاي، ويعني اللي جاي إن شاء الله يكون أفضل يعني.
Aber dann letztendlich haben wir durch was gelernt und das war das Allerwichtigste für uns, dass wir durch was gelernt haben, dann um in Zukunft zu schauen. English. The question was then Al Ahly got 5 titles last season that got everything to get last season. How you are going as a player to motivate yourself then for the new season, for the new tournament. The captain said that that's our character in Al Ahly. We what in the history is passed away, that we are not going to look what we achieved. We are always thinking about today and tomorrow and the titles we are going to have. We are fighting for the next title, and that is the character of Al Ahly, of the players, the fans, the staff. We are born like this in Al Ahly. We are thinking about the next tournament, and we must have the next title.
So we are going to fight for the next title. We are full motivated and for the next step. And concerning the first game on this season, as we lost on the Super Cup, we were in the preparation phase and we were not physically prepared for this, well prepared for this game. But now we are in a better shape, and we learned from this game a lot, and we are going to make it for us as a motivation for the next steps.
Another question to Al Ahly captain.
محمد البرعي، فرد اعلام في النادي الاهلي. سؤالي للكابتن محمد الشناوي، بالتأكيد كابتن الفريق بيبقى عليه دور كبير جدا خارج الملعب بالإضافة لدوره جوه الملعب. يا ترى يعني مع المعوقات الكتيرة اللي شايفها النادي الاهلي في المباراة القادمة ديت، إيه الدور اللي بره الملعب اللي هتقدر تقوم بيه كابتن محمد الشناوي مع لاعيبتك أو مع ال team في الجلسات اللي بينكم وبين بعض؟
أكيد طبعا يعني أنا مش لوحدي في يعني كباتن الفرقة اللي موجودين، كلنا إحنا بنبقى بنتكلم مع الفرقة، اللاعبين كبار دايما. إحنا عندنا في النادي الاهلي مفيش كبير ومفيش صغير، كلنا فرقه واحدة، وبنقعد مع بعض بنتكلم. إحنا عارفين يعني إيه أهمية المباراة، بس مفيش وقت إحنا نقعد مع بعض كتير عشان الوقت، يعني مفيش وقت. بس اللعيبة اللي موجودة، اللعيبة الكبيرة، الكباتن اللي موجودة طبعا بيقعدوا بيتكلموا معاهم، ودايما إحنا بنتكلم مع اللعيبة وخلاص. إحنا الفترة اللي فاتت دي كلها كمية البطولات اللي السنة اللي فاتت واللي جاية ان شاء الله، خلاص اللعيبة بتبقى عارفه أهمية المباراة وأهمية البطولة، يعني بيبقى الموضوع ما بيبقاش محتاج كلام أكتر من كل الواحد يركز بس في التمرين ويركز في تعليمات المدير الفني. دي أكتر حاجة إحنا الفترة اللي فاتت اللي جاية بنركز فيها، اللي إحنا نركز بس في التعليمات ونركز في الماتشات اللي جاية، والكلام بيبقى قليل عشان خلاص البطولات كلها ورا بعض بس.
The question was about his role as a captain in the team in this phase for the team. So he said, then I am not only the only captain in the team. We are a group of elder players, captains in the team. We are always supporting the younger players in the team. We are all one team. There is no big player and small player in our team. We are all one team. We are supporting each other, but the players by Al Ahly don't need much talk before these important games. They know what to do. They know the responsibilities is very good. And that's why we don't speak a lot before these games, because every player by Al Ahly knows his responsibility and he will take his responsibility then for such games.
One last question. One last question.
Captain Mohamed, Sabah Khair. Firstly, I want to ask you something. What firstly came to your mind when you saw that you were drawn to play against Simba again here in this stadium? But secondly, do you feel that you have a burden to change this but you were a goalkeeper in 2019, when Al Ahly
أكيد طبعا لما شفنا القرعة، طبعا لما جالنا سيمبا، طبعا إحنا اللعيبة كلها عارفه قيمة فريق سيمبا وعارفاه كويس جدا، بقالنا فترة كبيرة لعبناه، وأنا من الناس اللي لعبت في الملعب ده مرتين، وأكيد طبعا عارف أجواء المباراة بتبقى عامله إزاي. بس في الأول وفي الآخر النهاية بتبقى إيه؟ تمام، يعني النهاية بتبقى إيه؟ النهاية ان انت بتكسب، انت بتخسر هنا بس بتكسب هنا، في الآخر بتصعد وبتاخد البطولة. اهم حاجة النهاية، مش اهم حاجة البداية بتاعتنا تبقى عامله إزاي، واهم حاجة تفكر في اللي جاي، واهم حاجة إحنا عندنا مباراة بكره وإحنا مستعدين بشكل كويس، وإحنا عارفين الأجواء عامله إزاي هنا كويس، ومعظم اللعيبة عارفه الأجواء هنا عامله إزاي. المباراة 180 دقيقة، مش مباراة واحدة، إحنا عندنا مباراة بكره هنا وعندنا مباراة في القاهرة، نركز في المباراة بتاعت بكره، وفي الآخر نقول اللي يكسب.
As I saw that draw, I know that Simba, I have experience here. I know that Simba is a good game, a good team, and we are going to have a tough game. But we are not looking about history because we are looking to the games always as 180 minutes and not only 90 minutes. In the last couple of years, as we play here, we reached the final. We got the title once. That means then we are not looking on only about one loss, but because we are looking to the whole tournament, and at the end we qualified both times, and that's why it's not for us than important than the 90 minutes, but the 180 minutes. We are looking to this game as tomorrow as the first half of a game concerning of two parties, and we are going to play in Cairo. We are going to do our best tomorrow, but we are looking forward to qualify, and that's the most important.
Merci, Captain. African Football League Media Open Day for Al Ahly will be at 5:45, Benjamin Mkapa. Then the official training for Al Ahly will be at 6 o'clock at Benjamin Mkapa. Thanks all for the coming. And that is the end of our second session of pre-match press conference of African Football League opening match Simba Sports Club versus Al Ahly from Egypt.
Mara mitambo ilizingue.
Wangwana, kupitia kwenye magrupu yenu baadaye tutapeana taarifa kuhusiana na press conference ya rais wa CAF. Itakuwa kesho, tutaambiana ni muda gani, lakini itakuwa haya. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia magrupu yetu, tutapeana taarifa kupitia huko, lakini pia idea.